Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Alqawaidu Alfiqhiyya. Tungali kwenye nukta yetu aidha kwenye beiti yetu ya 12 inayosema ad-dinu mabniyun ala almasalihi fi jalbiha wa dar'i lilqabaihi. Anasema Sheikh rahimahullah kwenye kitabu chake hicho, hadha al-aslu al-azim, hii ni asli kubwa tukufu, walqaidatu al-amma, na ni kanuni ya ujumla, yadkhulu fiha ad-dinu kulluhu, ndani ya hii qaida inaingia emo dini yote. Fakulluhu mabniyun ala tahsili almasalihi fi ad-dini wa dunya wal akhirah, yote kwa ujumla imejengeka katika kuleta maslahi kunako dini na dunia na akhira. Yani hii kaida au hii asli, msingi huu umekuja kutizama maslahi kwenye dini, kwenye dunia, kwenye akhira, na ndio maana wanazuoni wanapenda kuitumia kwa kauli moja kwa ufupi, wakisema darul mafasidi aula min jalbil masalihi, kuziwia mabaya ni bora, ni aula kuliko kufanya kitu chenye kuleta maslahi. Mtu unapima vitu viwili, kimoja kina madhara, kingine kina maslahi. Hicho kitu kimoja kina madhara ndani yake na kina maslahi. Ikiwa kwamba vile utafanya haya maslahi, madhara yatapatikana. Kumbe ukiacha kufanya haya maslahi itasababisha yale madhara yasipatikane. Achana na hicho kitu. Kwa hiyo wa ala daf'i almadari fi ad-din wa dunya wal akhirah, asili hii pia imekuja kwa ajili ya kuziwia madhara kwenye dini na kwenye dunia na ya mambo ya akhira. Fama amara Allahu bi shay'in illa wa fihi min almasalih ma la yuhitu bihi alwasf, hakuna kitu ambacho Allah alichokiamrisha isipokuwa ndani yake kimomo maslahi, isipokuwa ndani yake kimomo maslahi, hata ikiwa kwamba kitu hicho mtu hauwezi ukakielewa ipasavyo kiundani, kuweza hata ukizungumzie kukipa wasfu yake jinsi kilivyo. Wama naha an shay'in illa wa fihi min almafasid ma la yuhitu bihi alwasf, hivyo hivyo pia hajakataza kitu isipokuwa ndani yake kina mafsadi. Famin a'dhami ma amara Allahu bihi at-tauhid, miongoni mwa mambo makubwa ambayo Allah kaamrisha kwayo ni tauhid, alladhi huwa ifradu Allahi bil ibada, tauhidi hiyo ambayo ni kumpwekesha Allah katika ibada. Wa huwa mustamilun ala salahi alqulub, nayo imekusanya kunako maslahi ya moyo, wasi'atiha wa nuriha wa nshirahiha, moyo huyo kunako upana wake, kupanuka kwake katika kupokea kitu, nuru yake, bimaana nuru ya moyo hiyo katika kuongoka, wanshirahiha, na kufunguka katika kuikubali haki, wazawali adraniha, na kuondoka kwa machafu yake kama shirki. Wafihi masalihu albadan, pia kuna maslahi ya mwili kwenye hiyo tauhidi, wa dunya wal akhira, na dunia na akhira. Wa a'dhamu ma naha Allahu anhu ashirku fi ibadatihi, na kubwa lilolikataza Allah ni shirki katika ibada zake. Alladhi huwa fasadu wa madarratun, alladhi huwa fasadun wa madarratun fil qulub wal abdan, shirki ambayo ni ufisadi na ni madhara katika nyoyo na katika viwiliwili. Wa dunya wal akhira, pia ni madhara na ufisadi duniani na akhira. Fakullu khairin fi dunya wal akhira, kwa hiyo vyote ni kheri hapa duniani na akhira, ni maana maslahi yote tunatizama ni dunia na akhira. Fahuwa min thamarati tauhid, bimaana fakullu khairin fi dunya wal akhira, kila kheri kunako dunia hii na akhira, fahuwa min thamarati tauhid, hiyo ni katika matunda ya tauhid.
Wa kullu sharrin fi dunya wal akhirah fahuwa min thamarati shirki, na kila shari, kila libaya ovu ndani ya dunia hii na kesho ya akhera, hiyo ni katika matunda ya shirki. Kwa hiyo inabidi watu jitafute tauhidi pasavyo. Wa mimma amara Allahu bihi, na miongoni mwa yale ambayo Allah kaamrisha, as-salatu, kusali, wazakatu, kutoa zaka, wasiyam, na kuswaumu, walhajj, na hija, allati min fawaidiha, ambavyo kwenye faida zake, inshirahu as-sadri wa nuruhu, kufunguka kwa moyo na kunawirika kwake, wazawalu humumihi wa humumihi, na kuondoka kwa huzuni wa kifua, huzuni wa moyoni, wa humumihi, na matatizo, stresi, vyote vinaondoka. Wanashatu albadani wa khifatuhu, na mwili kuchangamka, mwili unakuwa wenye kuchangamka, unakuwa upo sawa kabisa. Wa nuru lwajhi, na uso kumeremeta, uso kung'aa. Wasaatu rizqi, na kupanuka kwa riziki. Walmahabbatu fi qulubi almu'minin, na kupendwa katika nyoyo za waaminifu. Hayo ni katika masala, yani katika fawaidi ambazo tunazipata kwenye azaka, kwenye asala. Wa fi zakati wasadaqa wa wujuhu alihsani, pia na kwenye zaka, kwenye sadaka na kwenye nyuso za watu. Zakatu nafsi inakuwa ni mtu kutakasika kwa nafsi yake, watathiruha, na kuisafisha, wazawalu lwasakhi wadarani anha, na kuondoa uchafu ndani ya nafsi hiyo. Wadafu hajati akhihi almuslimi, pia unakuwa umemwondolea ndugu yako Muislamu matatizo, haja zake. Wa ziyadatu barakati malihi wa namauhu, na kuzidi kwa baraka ya mali ya yule aliyetoa zaka na kukua kwa ile mali. Maa ma fi hadhihi al-a'mali min adhimi thawabi llahi alladhi la yumkinu wasfuhu, yote haya matendo yote haya, ubora wote huu unaopatikana, pia unapata thawabu za Allah zilizokuwa nyingi ambazo haiwezekani kuzisifia. Wa min husuli ridah alladhi huwa akbaru min kulli shay'in, na pia unafikia kupata radhi zake Allah ambazo radhi hizo ndicho kitu kikubwa kuliko kila kitu. Wazawalu sakhatihi, na unaondokewa na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika sharaa liibadihi lijtimaa liibadati fi mawadhi', na ndio maana Allah akaweka sheria kwa waja wake waweze kukusanyika kwa ajili ya kufanya ibada sehemu moja, kama vile sala tano, kwa salawati alkhams, sala tano, Ijumaa, Idi, ibada za hija, kukusanyika katika kumtaja Allah, sio zile za masufi la, kama zile adhkari za Idu walilmi nafia, watu kukusanyika katika kuenda kusoma ilmu. Lima fi lijtimai min alikhtilat alladhi yujibu tawadada wa tawasul, katika mikusanyiko ambayo inapelekea kupatikana kwa mapenzi na muungano wa kiudugu. Wa zawala taqatu wal ahqadi bainahum, ambayo pia mikusanyiko hiyo itapelekea chuki na vifundo na kukatiana, kuto kuzungumza, kuto kupatana, vyote hivyo vinaondoka. Wa muraghamata shaitani alladhi yakrahu ijtimaahum ala alkhairi, pia na kumchukiza shaitani ambaye anachukia kuona mkusanyiko wa waja wakikusanyika katika mambo ya kheri. Wa ta'lima ba'dhum ba'dan, na kufundishana baadhi ya wao wenyewe kwa wenyewe. Wa ta'alluma ba'dhum min ba'd, na watu kusoma kutoka kwa wenyewe kwa wenyewe, bimaana mtu kusoma kutoka kwa mwingine. Hiyo tena katika mambo ya masalihi, huyu anamhitajia huyu na huyu anamhitajia huyu. Wakadhalika husulu al-ajri al-kathir alladhi la yahsulu bil-infirad, pia hivyo hivyo kufikia ujira mkubwa ambao mtu hawezi akaupata akiwa peke yake, ila ghairi dhalika min al-hikam, na mambo mengine kunako hikma za vitu hivyo Tuko tunazungumzia vya maslahi. Kadhalika wa abaha subhanahu albay'a waluqud almubaha, Allah akahalalisha bai'a, biashara, mafungamano yaliyokuwa yenye kuruhusiwa, mathalan mafungamano ya ndoa, mafungamano ya biashara, lima fiha min aladli, kutokana na uadilifu unaopatikana ndanimo, walihajati nasi ilaiha, na haja za watu wanazohitajia kunako maslahi hayo. Waharama riba wasaira aluqudi alfasida, Allah akaharamisha riba pamoja na biashara na mafungamano mengine yote yaliyokuwa maovu, yaliyokuwa mabaya, vyote akaviharamisha. Lima fiha min adh-dhulmi walfasad, kutokana na dhulma iliyomo ndani na ufisadi, walightinai nnas biha, pamoja na watu kujisaidiza kutokana na mambo kama hayo. Kwa hiyo ikaharamishwa vitu hivyo vya ufisadi kwa sababu vinakuja kumsababishia mtu kwenda pabaya. Mtu atataka vitumie na ilhali havihitaji hivyo vitu, si vyake, ni vichafu, ni vibaya, aachane navyo. Wa abaha tayibat min almaakil walmasharib walmalabis walmanakih lima fiha min masalih alkhalq. Pia Allah akahalalisha yaliyokuwa mazuri kunako vyakula, vinywaji, mavazi, watu kuoeana, kutokana na yale maslahi ya waja, walhaja annas ilaiha, na haja ya watu kunako hivyo vitu, wala adami almafsada fiha, na kutokana kuwa hivyo vitu havina mafsadi ndani yake. Waharrama alkhabaitha min almaakil walmasharib walmalabis walmanakih. Pia Allah akaharamisha vilivyokuwa vibaya kunako vyakula, vinywaji, mavazi, hata kwenye masala kuoeana, kilichokuwa kibaya kimeharamishwa. Lima fiha min alkhubthi walmadarra ajilan wa ajila, kutokana na uchafu na madhara yaliyomo ndanimo duniani na kesho akhera. Fatahrimuha himayatan liibadihi, kuharamishwa kwa hivyo vitu ni kwa ajili ya kumlinda mja wake, wasiyanatan lahum, na kuwahifadhi, la bukhlan alaihim, sio kwa ajili ya kuwafanyia ubakhili au kuwabania, hapana, bali rahmatan minhu bihim, bali ni rehma ya Allah, ni rehma kutoka kwa Allah juu ya waja wake. Fakama anna itaahu rahma, kama jinsi Allah kupana kitu ni rehma, famanuhu rahma, na pia Allah kukunyima kitu wewe ni rehma. Mfano wa hayo, anna inzala almatar biqadri ma yahtaju ilayhi alibad rahmatan minhu, Allah kuiteremsha mvua kwa kiasi ambacho waja wanahitajia ni rehma kwa Allah. Fa idha zada bihaithu tadurru ziyadatuhu kana man'uhu rahmatan, ikiwa kwamba vile mvua hii itakuja kuzidi ziada ambayo itakuja kuletea madhara watu, Allah akaiziwia ile mvua isiwezi kunyesha, basi kuziwia kwake Allah mvua hii ni rehma, ni huruma wake kwetu sisi. Kwa mtu usianze kujidoga, tumekosa mvua nini na nini. Hapana, si dhulma wala nini, ni rehma ya Allah kwenu nyinyi. Wa biljumla fa awamiru rabbi qutul qulub, maamrisho ya Allah ni chakula cha moyo. Wa ghidhauha ni chakula ambacho moyo unakula kwa siku, na pia ni chakula ambacho moyo unakula hata kwa kurimbikiza, kwa kuweka hivyo. Wanawahi daul qulubi, na makatazo ya Allah ni ugonjwa wa moyo, wasumumuha, na ni sumu. Bimaana kila alichokikataza Allah, ikiwa kwamba vile utakifanya wewe ni ugonjwa unakuwa uko unauguza moyo wako, na ni sumu unakuwa uko unaiweka ndani ya moyo wako. Wakadhalika almawarith, hivyo hivyo kwenye mirathi, walawqaf, na vitu vilivyotolewa wakfu kwa ajili ya Allah, walwasaya, na vitu vilivyotolewa kwa ajili ya usia, wama fi maanaha, na vyenye kuchukua mfumo kama huyo, mushtamilatun kulluha ala ghayati almaslahati walmahasin, vyote vimekusanya kunako maslahi na uzuri wa vitu. Bimaana vyote hivyo vimekusanyika kwenye maslahi makubwa na uzuri uliokuwa wa hali ya juu. Wala yumkinu dabtu alhikami wal masalihi fi babi wahidi min abwabi alilmi fadlan an jami'ihi, wala haiwezekani kuzingatia hikma na maslahi vyote eti tuviweke kwenye mlango mmoja miongoni mwa milango ya elimu. Sawa, eti tuvizingatie ipasavyo, tuache sasa kuvikusanya vyote. Bimaana anataka kuonyesha kwamba vile huyu ni mlango uliokuwa mpana kabisa. Watu sio wa kuvamia vamia hivi hivi, ni kusoma ipasavyo tena kwa utulivu. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa idha ta'ammalta al-hikmata al-bahirata fi hadha ad-din al-qawim, utakapozingatia vyema hikma zilizokuwa wazi katika hii dini tukufu, wal millati al-hanifiyya, na kwenye mila hii ya iliyosalimika na shirki, mila hii ya aqida, wa shari'ati al-muhammadiyya, na sheria ya Muhammadi, allati la tanalu al-ibaratu kamalaha, ambayo ni sheria sentence yake haiwezi ikaizungumzia iweze kuimaliza ipasavyo, matamshi yake au ibara zake, ibara yoyote ile haiwezi ikaizungumzia sheria ipasavyo. Wala yudriku alwasfu husnaha, wala hakuna sifa ambayo inaweza ikasema iisifie kutokana na uzuri wake. Wala taktarihu uqulu aluqalai, wala akili za wanadamu pia haziwezi zikaingia kukitafakari kitu hicho na kuweza kukielewa kwa hali ya juu, kukitathmini ipasavyo. Wala ijtamaat wa kanat ala akmal aqli rajulin wahidin minhum fawqaha, japo akili za wanadamu wote zikusanyike zote za duniani zote ziwe kwenye akili za mtu mmoja miongoni mwao, haziwezi zikaifikilia hiyo haziwezi zikaweza kuichagua sheria hiyo na kuweza kuizungumzia ipasavyo au hikma hizo za dini yetu hii ya Uislamu. Wa hasba al-uquli al-kamila al-fadila an adrakat husnaha, sawa na akili iliyokamilika iliyokuwa bora kuweza kudiriki tu uzuri wake, washahidat laha, na kushuhudia hicho kitu. Wa annahu ma taraka al-alama shari'atun akmalu minha wala a'zamu wala ajall, kwamba hakuna sheria imeshatokea katika ulimwengu iliyokamilika, iliyokuwa tukufu, iliyokuwa bora kuliko sheria hiyo, bi maana sheria ya Uislamu. Fafiha shahidu wal mashhudu lah, kuna wale wenye kushuhudia hicho na chenye kushuhudiwa na hujja na chenye kutolewa kwa hujja, wa dalil na dalili. Walau lam yati rasul biburhan, hata kwamba mtume hakuleta hujja, biburhani alaiha, hata kwamba mtume hangileta hujja, lakafa biha burhanan wa shahidan, ingitosheleza tu kuwa ni dalili, ingitosheleza kuwa ni ushahidi, ala annaha min indillah, kwamba imetoka kwa Allah. Wa kulluha shahidatun lillahi bikamali alilmi, yote hayo yameshuhudiwa kutoka kwa Allah kwa ukamilifu wa elimu, wa kamali alhikma, na hikma iliyokamilika, wa saati rahma, na upana wa rehma, walbirri, na wema, wal ihsan, na uzuri, wal ihatati bilghaib washahada, na mzunguko tu wa kutokuwa ilmu alghaibi na ushuhuda. Hivyo vitu vyote vinakutosheleza tu kukubali kwamba vile dini hii imekamilika. Walilmu bilmabadii walawaqibi, pia hivyo hivyo na kujua elimu na kwa elimu ya vitu vyenye kuanza na vyenye kufuata na kumalizika. Wa anna min a'zami ni'amillah allati an'ama biha ala ibadihi, hivyo vitu vyote ni katika neema kubwa ambazo Allah kaneemesha waja wake. Fama an'ama ala ibadihi ni'matan ajalla min an hadahum laha, hakuna neema kubwa ambayo Allah kawaneemesha waja wake zaidi ya neema ya Allah kuwaongoza watu kuwaweka katika sheria yake hii ya Uislamu. Waja'alahum min ahliha, na kuwafanya kuwa miongoni mwa watu wa ile sheria. Wa mimman irtadahum laha wartadaha lahum, na wakawa miongoni mwa wale ambao waliridhia hiyo sheria pia Bimaana yani hii sheria wale waja wakawa ni wenye kuiridhia, na pia hivyo hivyo Allah akawaridhia sheria hiyo kuwa kwao, kama jinsi alivyosema laqad manna Allahu ala almu'minina, Allah akawaneemesha waaminifu, idh ba'atha fihim rasula, alipowatumia mtume, min anfusihim, kutoka kwao, yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake, wayuzakihim, na akiwatakasa, wayuallimuhum alkitaba, na akiwasomea kitabu ambacho ni Qur'ani, walhikma, ambayo ni hadithi zake mtume, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, na japo kwamba mwanzo hapo wamekuwa katika upotevu uliokuwa wawazi. Kwa hiyo maslahi yamekuja kulinda, yana hikma kubwa katika maisha ya mwanadamu ya kidunia mpaka ya kesho akhera. Kisha Sheikh anasema thumma atala alkalamu fi dhalika rahimahu Allahu ta'ala, kisha shekhe akarefusha maneno kunako nukta hiyo ya kuhusikana na sheria yetu. Hapo anamkusudia Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake Miftahu Dari as-Saada, kitabu cha pili, ukurasa wa 308. Kwa hiyo tulinde maslahi na tujiweke mbali na mambo ambayo ni yenye madhara kwetu sisi. Hapo tutakuwa na wenye kufaulu na kuitengeneza dini yetu. Tunamwomba Allah atupe mwisho mwema, atupe ilmu yenye manufaa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.